Hujambo na karibu kwenye channel hii ya Afrika Imara. Leo ningependa kuwapa maelezo kiasi kuhusu akili bandia au kwa ufupi AI. Katika mojawapo ya vipindi vilivyotangulia, niliweza kuwapa tafsiri ya neno Artificial Intelligence. Kwenye uchunguzi wangu, nilipata tafsiri tatu ambazo ni akili bandia, akili tarakilishi na akili mnemba. Zaidi ya hayo, niliweza kuweka wazi kuwa akili bandia ndiyo tafsiri ya artificial intelligence inayotumika zaidi kuliko zile zingine mbili. Lengo la kipindi hiki cha leo ni kukujulisha akili bandia ni nini na inaweza saidia wanadamu katika njia gani. Karibuni. Akili bandia ni mfumo wa kompyuta ulioundwa ili kuiga jinsi akili ya binadamu inavyofanya kazi. Tabia za kibinadamu ambazo zinaigwa na akili bandia ni kama vile kuweza kufunzika, kuelewa, kupambanua, kujikosoa, kubuni na kadhalika. Akili bandia hupata uwezo huu mkubwa kutokana na ufunzaji mpana na wenye kiwango kikubwa wa mifumo ya kompyuta ya AI kutumia mabilioni ya habari inayopatikana mtandaoni kama vile taarifa, vitabu, machapisho na majarida ya kitaaluma, kurasa za tovuti, picha, video na mengineo. Kupitia ufunzaji huo mkuu, akili bandia imewezeshwa kupata uwezo kama vile kutafsiri lugha aina mbalimbali, kuandika mashairi, kuchora picha, kufanya hesabu na kujibu maswali magumu kutoka taaluma tofauti tofauti kwa muda wa sekunde chache. Akili bandia ambazo zina matumizi makubwa sana duniani kwa sasa ni kama vile ChatGPT, Bard, DALL-E, Midjourney na kadhalika. Ningependa ujue kwamba AI sio roboti wala binadamu, bali ni mifumo ya kompyuta iliyotengenezwa ili ijifunze na iige vile akili ya binadamu inavyofanya kazi. Hulka zote zinazoonyeshwa na akili bandia sio za kiasili, bali zinatokana na wanadamu. Kwa hivyo, ningependa ujue kuwa akili bandia haina uwezo wa kufanya vitu ambavyo haijafunzwa, ila tu vitu ambavyo imefunzwa. Kando na hayo, inapoboreshwa zaidi, AI inaweza kutusaidia kwa mambo mengi sana. Kwa mfano, afya. AI inaweza kusaidia madaktari kupima magonjwa kwa usahihi zaidi na hata kugundua magonjwa kabla hayajatokea. Pia, inaweza kuwasaidia katika udadisi na uvumbuzi wa madawa ya magonjwa makubwa kama vile saratani na ukimwi. Katika elimu, AI inaweza kutengeneza programu za ufundishaji ambazo zinalenga mwanafunzi kwa upekee ili kila mtu ajifunze kwa njia iliyo bora kwake. Katika uchumi, AI inaweza kutumika kutabiri hali ya soko, kuboresha ufanisi wa viwanda na hata kugundua ulaghai. Zaidi ya haya yote, AI pia inahitaji uangalizi. Tunahitaji kuhakikisha kuwa inatumiwa kwa njia nzuri na sio kutumika kuumiza watu. Tunahitaji kukuwa na maadili sahihi ili kuongoza maendeleo ya AI. Swali muhimu ni je, AI itafungua kazi mpya za ajira au itachukua nafasi za watu kazini? Jibu langu ni zote mbili. Kuna baadhi za kazi ambazo zitachukuliwa au kubadilishwa na AI, lakini pia AI itaunda kazi mpya kabisa. Tunahitaji kuwa tayari kwa mabadiliko haya na kupata ujuzi unaofaa kwa siku zijazo. Kwa kumalizia, akili bandia ni teknolojia yenye nguvu za ajabu, yenye uwezo wa kubadilisha maisha yetu kwa njia nyingi. Hivyo basi ni jukumu letu kujua mengi kuhusiana na akili bandia ili tuweze kuelewa inavyofanya kazi na ni kwa njia gani tunaweza kuitumia. Je, unafikiria nini kuhusiana na akili bandia? Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Asante.